Mwambie Roho Mtakatifu awe ndani yako, atengeneze ule utu wa ndani, uwe mtu kamilifu. Unataka kwenda mahali fulani, unasikia Roho wa Mungu anakataa ndani yako, anasema hapana, usiende. Unataka kufanya kitu fulani, Roho wa Mungu anazungumza na wewe, anasema hapana, usifanye. Unapoomba Roho Mungu, ninaomba uongoze hatua zangu. Roho Mtakatifu ndio anayekujilia ndani yako ili kuongoza hatua zako. Tunahitaji kuongozwa na Roho wa Mungu. Tumwombe Mungu, tumwambie Bwana, nahitaji Roho wako ndani yangu. Roho wa Bwana uje ndani yangu, ujaze kwa upya. Inawezekana ule levo ambayo ulikuwa nayo zamani imepungua, unahitaji Bwana ajaze kwa upya. Unahitaji Bwana aongee nawe kila sana dakika, kama ayala anavyotamani maji, nawe ukatamani ujazo wa Roho Mtakatifu, ukatamani Roho wa Mungu akae ndani yako kwa wingi. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, nakabidhi nafsi yangu mikononi mwako, ukapate kuitawala. Roho wa Bwana, ingia ndani yangu, ukafinyange nafsi yangu, ukabadilishe mtu wangu wa ndani, niweze kukulingana wewe, niweze kukufanana wewe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila pando la mwovu katika moyo wangu likaondoke, kila pando la mwovu katika nafsi yangu likaondoke, unifinyange kwa upya, nifanane nawe, nikulingane Mungu wangu, kwa jina la Yesu.